Vinatolewa kwa waandishi ambao wamekidhi vigezo ambavyo ni angalau kuwa na elimu ya diploma kutoka chuo kinachotambulika. Sio mtu yeyote yule ambaye anafanya kazi ya uandishi hana sifa diploma kwamba atakuwa na hicho kitambulisho. Hapana. Kinatolewa na bodi ya ithibati na ni kwa ajili ya waandishi ambao wamekidhi vigezo. Kigezo cha kitaaluma ni hiyo kuwa na angalau stashahada ya uandishi wa habari kutoka chuo kinachotambulika. Dhumuni ni kwamba ili waandishi wa habari watambulike, inatolewa ili kuwafanya waandishi wa habari watambulike. Popote wanapokwenda kufanya kazi zao za uandishi wa habari wawe wanatambulika kwamba ni wanahabari, sio kwamba kila mtu tu anaweza akaenda akasema mimi ni mwandishi sijui na nini na nini nini. Hapana, maanake ataenda yule ambaye ana kitambulisho, ambaye anatambulika na bodi ya ithibati na ni mwandishi, ndiye atakwenda kufanya hizo kazi za uandishi wa habari. Hilo ndio dhumuni. Taratibu zipo za namna ya kuomba hicho kitambulisho. Nimesema kwamba sifa ni kwamba lazima awe ni mwandishi ambaye amefikia angalau kiwango cha stashahada kwa maana ya diploma. Sasa anaombaje kitambulisho? Anajaza fomu za kuomba kule bodi ya ithibati ambazo ziko mtandaoni. Akijaza hiyo fomu anapaswa kuambatanisha na vitu kadhaa. Moja, anaambatanisha na picha yake yeye mwenyewe ya passport, anaambatanisha na kivuli cha cheti chake cha taaluma kwamba ni kweli hiyo diploma ama kama ni degree kama vinginevyo anayo, anaweka na cheti cha taaluma. Bodi ya ithibati inakaa inapitia maombi yake kwa kuangalia vile vyeti kama amekidhi vigezo. Ikishakubali kwamba imejiridhisha kwamba amekidhi vigezo, itamwambia huyo mtu kwamba anapaswa alipie ada ya hicho kitambulisho ambayo ni shilingi 50,000. Na atakapopata kitambulisho hicho atabaki nacho angalau nadhani kwa miaka 2 au 3 atakuwa anakitumia. Mwandishi yoyote ambaye anaelewa kwamba yeye ni mwandishi, ana sifa angalau za kiwango cha elimu cha kuanzia diploma, anapaswa awe nacho hicho kitambulisho kwa sababu ndicho kitakachomtambulisha. Vinginevyo hawezi kufanya kazi ya uandishi wa habari. Kama ambavyo daktari ambaye hana sifa ya kuwa daktari, hajasomea, hawezi kuingia wodini akafanya upasuaji kwa mgonjwa, ndivyo ambavyo kwenye uandishi wa habari itakavyokuwa. Lazima awe na kitambulisho ndiyo atafanya kazi ya.